Mtazamaji, leo nakuletea matukio ya kumhusu kiumbe mantis na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, kuna viumbe wengi sana ambao wako kwenye jamii ya panzi. Mantis ni moja ya kiumbe ambaye yuko kwenye jamii ya panzi, lakini yeye hujitofautisha na viumbe wengine wote walioko kwenye jamii hiyo kwa kuwa na maajabu yake ya aina yake. Kiumbe huyu wa Kingdom Animalia, Phylum Arthropoda na class Insecta anaangukia kwenye genus ya Mantis na species ya Religiosa. Ana matukio ya aina yake. Hapa tunaanza na tukio la kiumbe mantis, ambapo mantis alipambana na wadudu wadogo wadogo, mantis versus small insects. Huyu ni mantis, ni flower mantis. Unaweza kufikiri ni ua, lakini huyo ni mdudu mantis. Nadhani umeona. Ameumbwa na uwezo wa kukaa au ameumbwa na umbo kama la ua, ambapo huwezi kugundua kama ni mnyama au nini. Hiyo inamfanya kuwa na urahisi sana kuwakamata vitoweo wake au anavyovitaka kama chakula. Mantis wanagawanyika katika makundi mawili. Wapo wanaoitwa praying mantis ambao ni carnivorous, yani wanakula viumbe wenzao, na wako arachnid mantis, wao kama panzi wengine hula majani kama walivyo panzi wengine, kama walivyo senene na viumbe wengine wakiwemo nzige. Hawa tunaoendelea kuangalia tangu mwanzo ni praying mantises, ni wale aina ya mantis wanaokula viumbe wengine. Tizama maajabu yao. Mantises unaambiwa ni viumbe wa aina yake. Hapa unashuhudia tena mantis wakipambana na ndege aina ya hummingbird. Mantis wana maajabu yao, wana uwezo wa kukamata hata ndege kama hao. Huyo ndege kashikwa kabisa na analiwa kama hivyo, na ni ndege aina ya hummingbirds. Ni ndege ambao wana maximum maneuver, forward and back movement katika ndege wote duniani wanaoruka. Basi hummingbirds ndio ndege pekee wenye uwezo wa kuruka mbele na nyuma. Yaani kwa kifupi angeweza kumkwepa mantis, lakini hajaweza kwa sababu mantis wako smart. Mantis are smarter, faster and flexible than even a back and forth moving bird humming. Tizama huyu mantis anamendea huyu ndege. Tizama inavyokuwa. Ndege kama anasogea lakini kama anajishtukia. Mantis anajiandaa. Kamkosa. Hehe. Ndege kaamua mwenyewe kuwepa. Hao ndio mantis. Wao mara nyingi hula kitu kikiwa kizima, yani they eat alive food only. Hapa tunakutana na mtanange wa mantis na paka, mantis versus cat. Hebu muone huyu paka. Mantis anajiamini, courageous creature. Umeweza kuona unavyojiamini hata mbele ya kiumbe mkubwa kama paka. Kisha hapa ni mantis versus insects. Hapo mantis wanawakamata ndege, kumradhi, wanawakamata wadudu wadogo wadogo kama hivyo. Unaambiwa mantis ni viumbe ambao kwa binadamu hawana shida kabisa, friendly to human. Na wao muda wao wa kuishi, yani lifespan, ni kati ya wiki 4, 4 weeks mpaka miezi 6, 6 months. Lakini hiyo inategemea na ukubwa wa mantis mwenyewe. Large species lives longer.
Unaambiwa hao ni wa aina kubwa na wanaweza kuishi muda mkubwa zaidi mpaka miezi 6, lakini wadogo huishi mpaka wiki 4 tu. Unaambiwa mantis mkubwa zaidi, the largest ever found in China, alikuwa na urefu wa 18 cm, yani ni urefu unazidi kwenye nusu rula. Rula ya sentimita 30 ukichukua sentimita 30, bado anazidi nusu yake. Hapo mantis amemkamata kipepeo. Mantis catch a butterfly. Kipepeo hachomoki hapo, anajaribu kurukaruka, anarukaruka, lakini hachomoki mbele ya mantis. Praying mantises hula vyakula kama chura, ndege, popo, buibui, nyoka, vipepeo na kadhalika. Vyote hivyo vinakuwa ni chakula cha hawa praying mantises. Milini mwao wana kitu kinachoitwa streamer. Unaambiwa hii ni aina ya kemikali ambayo wanaweza kuitoa kama wakikasirishwa. Kiuhalisia viumbe hawa hawana sumu, ni non-venom creatures, lakini wana hiyo shrimp. Hiyo shrimp ni aina ya kemikali ambayo kama ikikupata na ukawa una allergy na shrimp, basi unaweza kufa, unaweza kupoteza maisha yako. Ila katika hali ya kawaida mantises hawana sumu, ni non-venom creatures. Mantises unaweza kuwaona mantises. They feed on frogs, birds, bats, spiders, snakes, butterfly, flies and all other minor and small insects. Baada ya kumfahamu kiumbe mantis, tuambie katika sehemu ya maoni hapa. What is so funny and interesting about mantises you ever know? Nini unafahamu kinachokufanya uwe unawashangaa au kitu ambacho unakifahamu kuhusu mantises ambacho huwaga unashangazwa nao sana? Tuambie katika sehemu ya maoni hapa chini. Comment below the video and then like the video and subscribe Jenafa TV for more amazing videos, and don't forget to follow us on other social media: Facebook, Twitter, Insta and www.jenafa.com.